Karibu tena. Hisia mseto zinazidi kutolewa kuhusiana na pendekezo la kujumuisha hazina za ufadhili wa karo ili wanafunzi wafaidi zaidi na kuafikia elimu ya bure nchini. Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Nyandarua pamoja na viongozi wa dini wameitaka serikali kujumuisha basari zote, wakisema kuwa kutolewa kwa basari kupitia hazina tofauti kunachangia utapeli na ubadhirifu wa fedha. Baadhi ya hazina hizo ni basari ya Rais, ile ya NG-CDF, ile ya NGAAF na basari zinazotolewa na magavana wa serikali za kaunti.
Mimi nikaulizwa mambo ya basari, ningeulizwa ningesema iondolewe na hizo pesa zote, basari ya governor, basari ya MCA, basari ya president, yote iletwe pamoja ili ikuwe masomo ni ya bure kwa wanafunzi, kwa sababu ukiangalia kwa mfano huku kwetu sisi ambao tuko huku Nyandarua, ukiangalia constituency moja inapatiwa around 40 million wanatoa ya basari, lakini hii pesa ukiangalia haisaidii kwa mwaka mmoja, haisaidii, lakini ikiunganishwa zote za 290 constituency unapata hiyo ni pesa nzuri ambayo inaweza fanya masomo ikuwe ya bure.
Kulingana na katiba ambayo tulipitisha mwaka wa 2010 ilisema ya kwamba mambo ya masomo inasimamiwa na serikali kuu, lakini kwa shida zenye tuko nazo katika hii nchi, hiyo pesa ikapelekwa kusimamia hata maneno ya basari, tukitumia ile kitu inaitwa the social component ya, kwa sababu sisi tunafaa kuangalia chekechea, tunafaa kuangalia maneno ya hizi shule za ufundi polytechnics, lakini kwa saa hii tunabidi tunapeana basari na hiyo inakuwa ni katika tunashindwa kusaidia kujenga shule za chekechea, kuwajengea choo, kuweza kuwapatia ile vitu wanahitaji ndio waweze kusoma vizuri. Kwa
Kwa hivyo nahimiza hata the leaders that we have in Nyandarua, tushikane sisi wote. Ule ako na basari kubwa kama governor, governor ako na 144 million, na msii na namuomba make sure amepatia kila mtoto wa Nyandarua basari, na wale wengine wako na basari. Tukishikana sisi wote, hawa watoto watasoma na Nyandarua itarudi where it was before, wakati tulikuwa tunaongoza kwa masomo.